Wanasema muhadithiaji akiwa ni mmoja, stori huwa haikamiliki. Unapaswa balance pande zote mbili, na Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakikalia kimya vitu vingi vinavyomhusu yeye, hasa pale ambapo anaona hakuna lazima wa kutoa majibu na kuacha tu vitu viflow, na kisha baadaye ukweli unatambulika. Ni kama hili hakufurahishwa nalo hivi na limekuwa na mwendelezo. Anaona ni kama watu wanajaribu kutumia jina lake kwa ajili ya kujisogeza sehemu fulani pasipo na ulazima wowote ule. Ikumbukwe Diamond Platnumz hivi karibuni aliweza kumsurprise mtoto wake kwenye birthday yake Tiffah, na alikwenda kwa Zari. So sehemu ambayo alikwenda ilikuwa ni sehemu ambayo Shakib ambaye ni mume wa Zari wanaishi sehemu hiyo pamoja. Ni kama Shakib hakufurahishwa na hilo, na Zari aliamua kuingia kwenye Insta live akiongea maneno mengi sana, huku akimshutumu mume wake huyo kwa kuto weka chochote mezani kwa maana ya kutoa pesa za matumizi, lakini amekuwa kama akimwekea vigingi hivi kwenye masuala mbalimbali yakiwemo pia hata ile Diamond Platnumz kwenda kusalimia watoto wake. Sasa shutuma zikawa ni nyingi mtandaoni, kila mmoja alikuwa na moja lake la kuongea. Wapo walimshutumu Diamond kwamba hawalipaswa kutoa taarifa kwa mshikaji, lakini wapo ambao walikuwa wanasema pengine Diamond ameenda sehemu ambayo ni nyumba ni ya kwake. Kwa kuna maneno mengi sana. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz yeye ameweza kuongea kwa kiasi kikubwa na ameongea kiutu uzima sana. Anasema kwamba hapaswi kulalamikiwa kwenye hili kwa sababu yeye alikuwa anatimiza wajibu wake kama baba kwa watoto wake na hakuwa na lengo la kwenda pale kwa ajili ya kutaka kuleta itilafu yote kwenye ndoa yao. Amesema Shakib nimekuwa ni mtu ambaye hajiamini kwenye mahusiano yake kwa muda mrefu sana, na amekuwa akimkalia kimya kwa sababu amekuwa akiona kumjibu mwanaume mwenzie inakuwa inampotezea hadhi ya mwanaume mwenzie kudharaulika mbele ya jamii. Lakini kwa namna ambavyo ameendelea, anaona ni kama hapaswi kufanya hivyo. Yeye anachopaswa ni kuhakikisha kwamba anasimamia misingi ya ndoa yake, mambo mengine yanamhusu yeye na mtoto wake aachane nayo, kwa sababu hayamuongezei chochote kwenye maisha yake zaidi ya kumletea tu sintofahamu mbele ya jamii. Maoni yako ndio kwenye sehemu ya comment section, lakini nakumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii, napenda sana sana unisikiza pia.